Na usambazaji wa bidhaa Waracha iliyopo Nyamongo wilaya ya Tarime mkoa wa Mara imeahidi kusaidia upatikanaji wa fimbo nyeupe, miwani na ofisi kwa ajili ya wanachama wa chama cha wasioona wilaya ya Tarime. Akizungumza wakati wa kikao cha wanachama wasioona wilaya ya Tarime kilichofanyika ukumbi wa shule ya sekondari Ingwe Nyamongo Desemba 20, 2023, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Waracha David Rioba Tindo amesema wanachama wengi hawana miwani na fimbo nyeupe, lakini pia chama hakina ofisi.
Bado wanahitaji msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha maisha yao yaendelee na vitu vyao viweze kuendelea. Jambo kubwa sana ni swala la ukosefu wa baadhi ya vifaa. La kwanza ilikuwa ni swala la ofisi, hawana ofisi. Tumelizungumzia na tukakubaliana ni namna gani tunaweza tukasaidia kwa ajili ya upatikanaji wa ofisi. Lakini pia tumezungumzia swala la fimbo wanazotumia kwa ajili ya kutembelea kama walking stick, na tumeona namna gani ambapo tunaweza tukasaidia ama tukaweza tukajumuika kwa pamoja kama jamii inayotuzunguka kwa ajili ya kufanikisha wanapata hivyo vifaa. Lakini swala la tatu ni miwani. Miwani pia ni changamoto na upatikanaji wake inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwa upande wao. Tumelizungumzia pia na tumeweza kupata mwafaka na tutajitahidi sana kwa ajili ya kusaidia ama kuweza kufanikisha upatikanaji wa hivyo vifaa vinapatikana ili na wao waweze kuvitumia kwa ajili ya kazi zao na majukumu yao ya kila siku.
Ameisihi jamii kutowaficha watu wenye ulemavu huku akiwaomba kujiunga na chama cha wasioona.
Jamii ninawaasa, wahimizeni watu wasioona wajiunge na chama cha TLB kwa ajili ya kuweza kutambulika na iweze kuwasaidia. Sio kutambulika tu, ni namna gani wanaweza wakaingia wakajumuika na jamii na watu wengi wakawatambua na kuweza kuwasaidia kwa chochote ambacho watakuwa wamekwama. Jamii nyingi imekuwa na uoga kwa ajili ya kujificha, wanaficha watoto, wanaficha wazazi, wanaficha watu mbalimbali. Kwa hiyo ninawasihi sana jamii kwa ujumla, jitahidini sana, mjitahidi sana vijana kwa wazee, kwa wamama, msifiche watu wenye ulemavu. Jitahidini sana muweke wazi, watambulike, waweze kufanikiwa na waweze kufanya vitu ambavyo walikuwa na malengo navyo katika maisha. Haimaanishi kwamba kupata ulemavu ndio mwisho wako wa maisha, hapana. Unaweza ukawa ni mlemavu lakini bado ukaendelea kufanya shughuli zako kama kawaida.
Mwanachama wa chama cha wasioona wilaya Tarime, mkazi wa kata ya Mbogi, Lamso Mchuma Gisonko, amewaomba wanachama kujenga mshikamano.
Au kila muungano wa watu fulani walioungana kufanya jambo, waga wamekubaliana na wana umoja, si ndio? Sasa mimi nilikuwa naomba kwenye hichi chama chetu hichi, ili tujulikane sana na tuendelee kujulikana, cha kwanza tujenge mshikamano. Mshikamano ni jambo la muhimu sana. Endapo labda mwenzetu anaweza kuta labda amepatwa na tatizo, sisi watu tusioona inabidi tuwe karibu na yeye, ili ile jamii inayomzunguka au familia itambue kwamba huyu hana watu na kumbe na yeye hichi chama chake kinamthamini. Lakini endapo kwa mfano kama mtu anapata tatizo alafu hamna watu wasioona wenzake ambao wanamtuliza, wanamfariji, wanamshika mkono, inafika sehemu hata unapowaambia jamani, mimi naenda kwenye chama changu, mimi naenda kwenye chama, jamani tuna kikao, hichi chama chako kikoje chenyewe? Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba kwenye hichi chama chetu tuunge kitu kinachoitwa ushirikiano jamani.
Akizungumzia ukosefu wa ofisi kwa wanachama wa TLB wilaya Tarime, mwanachama wa chama hicho mkazi wa Nyamongo ameiomba halmashauri ya wilaya Tarime pamoja na halmashauri ya mji wa Tarime kuwapatia ofisi katika majengo yao.
Ofisi ziombwe katika halmashauri zote. Tarime mji tuombe ofisi na Tarime vijijini tuombe ofisi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa jinsi muundo wa chama cha wasioona ulivyo ni Takwimu za sensa kufahamu watu wasioona idadi yao, wapi walipo na wanafanya nini, na hilo litatusaidia sisi ambao ni wajumbe kuwashauri kuweza kutengeneza mradi mzuri wa kuwafichua huko walipo, hata wale watoto ambao hawajaenda mashuleni waende mashuleni, na wale wasioona ambao wanafichwa wafichuliwe, basi ili kuweza kuibua shughuli za kuweza kufanya na kushirikiana na ofisi zetu na chama chetu pia.
Mweka hazina chama cha wasioona mkoa wa Mara, Mwalimu David Sirwa, ameipongeza TLB wilaya Tarime kwa kuchapa kazi kwa kipindi cha muda mfupi tangu kuanzishwa kwa tawi hilo wilayani humo hivi karibuni.
Nishukuru kwanza kwa wilaya ya Tarime kwa mikiki mikiki. Kwanza ni tawi ambalo tumelifungua nadhani lina miezi, si ndio? Toka tumefungua nadhani haipiti miezi 3. Lakini tunabarikiwa sana kuona kwamba ndani ya miezi 3 kwanza mmeshafungua akaunti, ndani ya miezi 3 mna kikao, ndani ya miezi 3 yani mnafanya mambo makubwa. Asiona lazima ujikubali. Yaani wewe ni wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Yaani haijalishi, doesn't matter kwamba uoni, lakini unaweza ukafanya mambo ambayo yakatikisa kwenye jamii. Hapa kuna walimu hapa, si ndio? Kuna mafundi hapa, si ndio? Unatakiwa asiona pia uendeshe familia yako wewe kama wewe bila kutegemea na bila. Sasa hivi kuna mikopo mbalimbali inatoka. Ile mikopo ni ya kwako, fanya kazi, fanya biashara. Unaelewana? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujiamini. Usikae ndani kutegemea kwamba utapewa.
Mwalimu Johnson Mpendwa akizungumzia madhumuni ya TLB kwa niaba ya katibu wa wasioona wilayani humo Sala Marwa amesema.
Awe ni mtu asiyeona mwenye umri wa miaka 18 au zaidi. Akubaliane na malengo na masharti ya chama. Alipe kiingilio, ada na michango mingine kama itakavyoamuliwa na vyombo husika vya chama. Awe tayari kuilinda na kuitetea katiba. Sharti namba 5, awe tayari kutii maamuzi ya mamlaka halisi za chama.
Dina Maningo, Dima TV, Nyamongo.